Vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Hata Dorote Baraka Tesha.
Twende kazi baba. Umefurahia ushindi?
Nimefurahi ushindi vizuri. Kawaida yangu ushindi wa Simba.
Sauti umepeleka?
Sauti goli la Mpanzu.
Ah, sauti imeenda na goli la Mpanzu. Kwani ilikuwaje?
Goli Mpanzu, mimi nilitaka Mpanzu aingie mapema. Achukue sababu ile mtu. Alipoingia akafunga goli. Mpanzu ni 50 yake.
Ah, una 50,000 ya Mpanzu? Iko wapi?
Mpanzu.
Sogea sasa Mpanzu, umeona Mpanzu yuko mule.
Mpanzu wewe kwa Mpanzu wewe.
Yuko Yuko humo. Na yuko mule Mpanzu anaondoka sasa hivi.
Mimi hela Mpanzu nayo.
Mpanzu ndio anaondoka zake. Alikuwa ameandaliwa shilingi 50,000 yake.
Kama utanifuatilia mimi, naenda kutoa sasa hivi hapo. Tuende tukamkabidhi.
Unataka ukamkabidhi Mpanzu 50,000 yake?
NMB kwa NMB.
Kwa nini na wachezaji wa Simba wako wengi? Kwa nini Mpanzu?
Kwanza nifurahisha sana kwa goli lake. Kwanza niombe washabiki wenzangu hapo kwamba Mpanzu ingie mechi anaimaliza, wakanibishia. Lakini pia
Kwa hiyo tamani Mpanzu aingie mapema au aanze kabisa?
Kwa aingie kipindi cha pili. Nikamwambia aingie mapema akamaliza ile mechi.
Kwa nini goli lake lilikuwaje Mpanzu?
Kama kawaida yake, Rafinha kaingia, kadrop chuma la pili.
Dada, goli lake lilikuwa tamu sana.
Kama kawaida yake.
Lake lilikuwa tamu sana.
Kwa hiyo una 50,000 yake kabisa unataka kumkabidhi.
Yaani ameupiga kama Barcelona.
Kama unataka kuja hapa sasa hivi, tukamkabidhi. Niko tayari kutoa hela nikamkabidhi
Iko wapi sasa hiyo 50,000 ukachukue?
sasa hivi.
Ah, tuende benki eh?
Kama Mpanzu yuko tayari, mimi naweza kutoa hela tukamkabidhi Mpanzu.
Ah, imeisha hiyo, mimi nitakutafuta. Kaka ulisema kwamba Mpanzu afanyaje?
Mpanzu amenifungia goli zuri sana kama vile anacheza Barcelona. Yaani nilipenda sana, nilitamani sana niweze kukutana naye ili niweze kumpatia zawadi yake, lakini imeshindikana.
Kaka amesema kwamba yeye ana 50,000 ya Mpanzu, na wewe zawadi gani unataka kumpa Mpanzu?
Mimi nilikuwa nataka nimpe 100,000.
Kwa 150,000.
100,000. Nimefurahi sana kwa goli lile aliyonifungia kabisa.
Kwani goli lake lilikuwaje?
Goli lilikuwa zuri sana. Kwanza hata ile emotion yake jinsi alivyokuwa anaenda kufunga lile goli, sawa, nilifurahi sana. Yaani sio mchezaji wa kawaida. Yule ni mchezaji hatari. Yaani akienda, yani akiwa sehemu ya tukio, sawa, yule hawezi akafanya kitu cha ajabu. Yeye yani kazi yake ni kumaliza kazi aliyokuwa ametumwa. Nimefurahi sana.
100,000.
Hongera sana.
Wote mnasema kwamba mna wewe 100,000, mwana hapa 50,000, lakini hamnionyeshi. Tutaamini vipi kama zipo kweli?
Pesa ipo.
Tuione.
Pesa ipo. Ipo kwenye, nataka hata ukinipa namba yake sasa hivi namtumia kwenye simu yake.
Tuione. Unataka na namba ya Mpanzu mtumie hela?
Namtumia mimi. Namsendia simu hii hapa.
Wacha tufanye manuva. Subiri. Au una hela mjomba? Au hela unayo una?
Wewe nipe namba.
Mbona unanibonyeza bonyeza?
Mimi ninachotaka unipe namba.
Mimi sikupi namba.
Ukishanipa namba mimi naituma.
Si unataka kumuona Mpanzu umpe hela? Mbona unanibonyeza bonyeza hivi?
Haya.
Au hela una mjomba?
Mpe.
Nimeshtukia mchezo au umeonaje?
Nataka na Mpanzu.
Nipe namba yake.
Namba Mpanzu mimi sina. Nataka nimpigie mtu pale wa Simba. Si unataka kumuona Mpanzu?
Nataka namba yake.
Mnataka mkutane naye? Ile au mkutane naye Mpanzu.
Nihakikishe. Na yani nimpe hivi. Yaani na mimi nikiwa naona roho yangu irizike.
Basi tulia, acha nimpigie, nampigia Chiko wana mani mtu makini sana.
Sawa, nataka tuende jioni hii nikamtoe hela yake.
Chiko pale mtu makini sana, tulia. Si mna hela Mpanzu, usumbufu hatutaki ujue. So tunaenda pale, mnaenda kupiga picha tu na Mpanzu, afu kumbe hela hamna.
Atupe.
Subiri. Ngoja kwanza. Ila tubika tusubirie kidogo.
Inatumika.
Tulia.
Mpanzu ni 50,000.
Sasa niko na mashabiki wa Simba hapa. Wanasema kwamba wako wawili, mmoja anasema ana 100,000 ya Mpanzu, mwingine anasema ana 50,000 ya Mpanzu. Wanatamani kukutana naye wamkabidhi kutokana na performance ambayo ameionyesha.
Waambie waje pale, wakishafika nipigie.
Kwa hiyo niwalete hapo nije nao. Limeisha na kuja nao sasa hivi.
Tembea.
Hii ni Kishai TV na mimi ni Jane Kishai. Mchezo wa ligi kuu umemalizika kati ya Singida Black Stars na Simba Sports Club katika uwanja wa Airtel Mtipa hapa mkoani Singida, ambapo Simba wameshinda goli 2-1. Na katika kuzungumza na mashabiki lakini pia wadau wa soka, kuna shabiki wa Simba Sports Club ambaye tulikutana naye akaniambia kwamba ana zawadi ya Mpanzu kutokana na lile goli ambayo amelifunga, na tukamwambia tutakutanisha na Mpanzu. Kwa bahati nzuri tumekutana naye hapa na kuna zawadi yake anataka kumkabidhi Elie Mpanzu baada ya kufunga goli la pili la ushindi la Simba Sports Club. Bwana Mpanzu umemwona? Unajisikiaje?
Mpanzu faraja sana.
Unajisikia faraja?
Nasikia furaha.
Anasikia kidogo Kiswahili. Unaweza kumwambia kitu chochote kabla ya kumkabidhi zawadi?
Mpanzu bwana,
Ongeza sauti vipi baada ya kumuona unatetemeka?
Mpanzu, Mpanzu, sauti imekufa kwa ajili ya goli. Mpanzu naye ongeza bidii kwenye timu. Simba na kwetu wote. Sawa.
Sawa.
Okay.
Okay.
Boniface Simba. Boniface Simba. Sawa, okay. Simba nguvu moja.
Nguvu moja.
Ile Mpanzu na shilingi 50, 50,000.
50,000.
Kabisa 50. Yeah.
Amekukosha kwa goli lake. Goli la ushindi.
Kabisa. Na niambia mashabiki wenzangu kwamba hii mechi inamhitaji Mpanzu, wakaniambia Mpanzu bado kiwango bado vizuri, kaambia Mpanzu mechi na kwake. Alipoingia tu Mpanzu goli ile hapo. Kweli sauti ikakata hapo hapo.
Sauti kakata hapo hapo. Sawa.
Na mashabiki zangu walionichangia mimi wakanipa yeye. Lakini nikasema ili Mpanzu nampa zawadi yake.
Sawa, mkabidhi.
Namkubali. Mpanzu.
Thanks, sir. Okay, asante.
Okay. Fine Simba. Juhudi, juhudi, juhudi. Fine, fine, fine. Sawa.
Okay, thanks.
Tulitamani kusikia chochote kutoka kwa Elie Mpanzu, lakini kwa bahati mbaya anasema kwamba yeye Kiswahili na Kiingereza kwake kidogo ni tatizo, lakini yote kwa yote tu ameonyesha furaha, lakini pia ameonyesha heshima ama kuthamini kwa kile ambacho amekifanya shabiki huyu ambaye ametokea hapa mkoani Singida, na hii ni baada ya Simba Sports Club kushinda goli 2-1 dhidi ya Singida Black Stars. Elie Mpanzu amefunga goli la pili. Bwana, tumekamilisha eh? Nilikuahidi nimetenda, si ndio?
Yeah.
Sasa hapa tumshukuru sana Chiko, mtu wa maana kabisa, mtaalamu.
Chiko ndio. Ndio Chiko wewe. Chiko namkubali sana.
Sasa Chiko tunasubiri, tuna msemo mmoja hivi, Chiko Chiko na kukubali. Chiko ana baya, ametukutanisha.
Yana baya. Simba Sports Club. Nafurahi sana.
Na chama lako.
Chiko. Chiko. Nakubali sana ndugu wangu.
Amemaliza kazi.
Mimi nawapenda sana. Asante sana.
Asante sana.
Mimi nimefurahi kukutana na Mpanzu leo.
Hatudaiani.
Ila unajua kesho itazaa nyingine tena kubwa. Itazaa kubwa tena. Na Simba pote inapoenda mimi nitaenda vile vile.
Simba inapokwenda utaenda.
Nitaenda.
Unaenda Arusha.
Kama kawaida yangu.
Mwanza.
Kama kawaida yangu.
Gari limewaka la Simba, umeona?
Mimi nitaenda. Huku
Huku nani?
mashine yeye ndiyo dogo ilifanyika dirisha dogo usajili. Hii tayari.
Nani anayefuata sasa kwa zawadi?
Kwa sasa hivi atakafanya vizuri.
Baada ya Mpanzu.
Natamani mzao mwingine kati ya Kagoma au Semfuko yapambane pale katikati. Ndio nitampa zawadi.
Ndio utawapa zawadi.
Ila Kagoma mimi nataka nimpe zawadi.
Yusuf Kagoma na Hussein Daudi Semfuko.
Hapo Hapo zawadi.
Una zawadi zao.
Nataka nimpe zawadi yako. Hata yeye pambana mwingine pale nitampa zawadi yangu mimi.
Bana sawa sisi
Kidogo nilicho nacho mifukoni mimi nitampa.
Ni kikubwa kile, sio kidogo. Hakuna kupata kudogo.
Huwezi mpa mtu milioni kwa sababu una linja. Mimi na 50,000 nimempa. Baadaye ni mahitaji yangu yaendelee kama kawaida.
Haina shida, asante pia.
Natamani Semfuko na pambane, naye nitampa zawadi yake. Na Kagoma pia vile vile. Sio tu wape wageni tu. Na Semfuko na natamani hapo.
Sawa, hamna shida.
Kama sipambana, anayefuata sasa hivi ni Luimba.
Nani Loemba?
Luimba, yule mama yule ni mashine ya kazi.
Mashine ya kazi.
Mashine ya kazi.
Unaikubali.
Jeruti kafanya kazi kubwa kwa magari.
Kishai TV, sisi kazi yetu tumemaliza hapo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote huko kwa jina moja tu la Kishai TV. Mimi ni Jenny Kishai, aliye nyuma ya kamera ni Jay Dan.